Yeah. Oh.
Zote mbili. Kwa mara nyingine tena niwakaribisheni sana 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 katika ukumbi wetu leo kwa ajili ya shughuli ya aina yake, of course, ya kumwaga na kumtakia baraka za Bwana sana binti yetu Neema leo. Na tayari, of course, tayari kabisa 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 kabisa. Binti yetu ameshafika, yuko pale. Sasa kabla yeye, naanza na wale matron. Studio, naomba walete matron wetu. Makofi, makofi. Asante, asante. Thank you. Wageni wetu waliko, baada ya kuwapokea kwa mbwembwe za kutosha, of course mabinti wetu wa mbele kabisa wa binti yetu mpendwa Neema. Sasa ni muda mwafaka, muda mzuri of course wa kupokea bibi harusi wetu mtarajiwa mpendwa Neema, na kama nilivyowaambia amependeza kweli kweli, anang'aa na yuko pale. Sasa naomba wote tusimame kwa pamoja, alafu atakapokuwa ataingia tutakuwa tunamshangilia kwa makofi na vigelegele vingi sana mpaka afike mbele, studio.
China,
Marafiki zake siwaoni.
Designer, twende chumbani tena gizani, penzi la maina,
Marafiki zake wako wapi?
baby, tonight I'm ready. Only you that I'm looking at.
Jamani, jamani. Woza. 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 Sasa studio. Wengine wote njoni mbele tucheze naye studio.
Portable kama Dina, body shape ya Afrika.
Njoni mbele, njoni mbele.
She got the eyes like China, hips from America.
Njoni mbele, njoni mbele.
Yeah, my baby she's fine. She the rock designer. Yeah, twende chumbani tena gizani, penzi la maina, my way.
Wageni wetu alikwa tayari, binti yetu Neema yuko mbele na amependeza kweli kweli. Naomba nisikie vigelegele vingi sana na makofi. Nice, very nice. Nice.
Come and move that in my direction. So thankful for that, it's such a blessing, yeah. Turn every
Kwa sababu keki tumeshaikata, anataka kusema asante pia of course kwa familia nzima, lakini anataka kwa kwanza mama ili aweze kumshukuru mama. Kwa hiyo studio, naomba mlete mama mzazi. Mama karibu sana ili mama karibu sana ili binti aweze kukushukuru. Haya, wanampisha mama. Makofi. Safi sana. Basi. Unasema naye yule ambaye kavaa gauni ile la blue. Green Acres. Green Acres. Green Acres. Green Acres. Shule ya Kiingereza hiyo Green Acres. Green Acres. Ingia, sikilizeni vinanda. Sasa Green Acres, Green Acres. Sasa anyway, hebu naomba marafiki zake na bibi harusi mabesti kabisa wale wote ambao wamesoma nao na wale wa kazini na mabinti wengine na wakaka marafiki wakati bibi harusi anataka kuwaona. Hebu njoni hapa tuje tucheze na binti yetu mpendwa. Marafiki zake wote, please come and dance. Ya, safi sana.
Moja kwa moja katika chakula wakati tunajiandaa kwa ajili ya zawadi na pongezi studio.
Watakupa utakacho chochote, hawatoki mbali, jirani yako kuna bendera penzi lako inapepea, wangu mimi naurejesha.
Baby dance, dance, baby shake, shake it.
Asante, asante wageni waalikwa, mabibi na mabwana, jamani, look at him, serious. Yeah. Look at him. Unajua ukiona mtu anamtambulisha mpenzi wake au mwenzi wake kwa Kiingereza, ujue is very handsome. Ukiona mtu anakuambia look at him, ukiona mtu anatambulishwa kwa alichosomea, ujue mbaya huyo. Utasikia usimuone hivyo mwanasheria huyo. Jamani, mwanasheria ameenda kuolewa na mahakama. Lakini look at him, very nice. Alafu hiyo couple mimi nimependa, yani unajua mrefu mrefu kidogo, unajua you know, mume lazima awepo hapa for protection. For protection. Anakuangalia hivi serious, hata mkapita mwenge pale, unaweza hata mkakanyaga nyanya za watu. Because he's here, you know, anaangalia namna hii. Very nice. Sasa wale wameolewa na wanaume wafupi kama mimi au mtitu, serious. Yaani inataka ilianzaje?
Ngoja niwaoneshe.
Ngoja waonyeshe giant yake sasa. Ngoja studio naomba utulie. Uko single afu unasumbua. Hebu elezea
Kwa sababu nikimwangalia huwa namwangalia juu.
Ukimwangalia unamwangalia juu. Sasa giant. Sasa kama ukimwangalia mimi au mtitu unatuona kama viberiti. Because unaangalia hivi serious. Hivi mtoto unajua ukiwa hivi unaweza hata ukamgombeza, wewe nisingependa hiyo tabia pa. Hata kibao kinaingia vizuri serious. Lakini wafupi kama mimi au mtitu, unamgombezaje mtu yuko juu? Nimekwambia wewe, hebu namgombeza huyu amekuwa Roho Mtakatifu. Nimekwambia wewe hiyo tabia hiyo wewe. Kwa hiyo giant. Na wewe umempa jina? Hujampa jina?
Yale yale.
Yale yale jina gani ambao umemsave kwenye simu?
Mama naye mke wangu mtarajiwa.
Nani? Aya, very nice. Hivi mara ya kwanza unakumbuka, do you remember yani nini? Mara ya kwanza namuona bibi harusi, mara ya kwanza yani for the first time, I mean, yani kwa mara ya kwanza unamuona kwa mara ya kwanza. Serious? Kwa mara ya kwanza ukiona watu wanasema mimi mara ya kwanza mke wangu nimemuona Kariakoo. Jamani, huyu amekuwa gunia la chumvi. Unamuona Kariakoo mwenzako amekuwa mtumba huyo. Yani for the first time it was where?
Nimekuwa naye.
Umekuwa naye? Serious, yani mnacheza ile
Tumefahamiana tangia tuko watoto.
tangia mko watoto mkicheza kibaba baba kina mama mama unamwangalia kwa baba. Ukikuwa naye hapo anakuwa mzuri mzuri. Yaani hata kibaba baba na kimama mama inakuwa ina maana. Serious, hata kwenye kupanga. Unajua hata mnakuwa hivi mmejipanga kama watatu wanne. Alafu waga msichana mzuri mzuri akisema mimi nakuwa mama, unang'ang'ania mimi baba. Sasa wale wasichana na wenyewe wako wanachagua vizuri sana. Wakiona mtu giant ndo anamng'ang'ania. Sasa mimi mwenyewe nilikuwa mimi baba. Mfupi mimi kama kuku enzi hizo, akasema subiri mimi napanga. Sasa mimi nikajifanya anyway panga. Akaendelea, mimi hapa nakuwa mama. Hapa akamchagua kijana mmoja mrefu mrefu handsome. Huyo hapa ndio baba. Nikaona sasa mimi labda naweza nikawa mume wa pili. Akaendelea, huyo hapa atakuwa auntie na huyo hapa mtoto wetu. Afu akaniangalia mimi. Basi na mimi nikaanza kujiseksisha. Afu na wewe hapo utakuwa mbwa wetu. Nisikia kizunguzungu. Mimi nakuwa mbwa serious. Wageni wetu waliko, bibi na mabwana, leo ni siku ya furaha of course, na ni siku ya pekee ambayo Neema leo anampata giant na inakuwa ni siku nzuri. Sasa nataka niwaruhusu wao watakuwa wa kwanza kwenda kuchukua chakula, alafu baada ya wao basi watafuata wazazi wa pande zote mbili. Baada ya hapo Wanakamati watakuwa wanainua meza moja mpaka meza nyingine. Ukiona jirani yako ameinuka mwenyewe bila kuinuliwa na mwanakamati, tafadhali usimsemeshe neno, anza tu